Naye naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amekosoa mpango wa kuongeza miaka ya hatamu ya uongozi wa rais na viongozi wengine. Akizungumza mazishini huko Matuu, Mwangangi ametoa wito kwa bunge la taifa na wabunge kwa jumla kuweka maslahi ya Wakenya mbele badala ya kuanzisha miswada isiyokuwa na haja nchini. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kutoka kaunti ya Nandi pamoja na mshauri wa Rais Ruto wamepinga hatua hiyo vikali. Walikuwa wakizungumza huko Kapsabet.
Na mimi nitakuwa mmoja wa wale nitaipiga hiyo. Hapana, maneno ya seven term, in fact it should be four. Ndio wale watu wako rock, wale waelewi wanafanya nini. At least we have shorter period to sort out that problem through an election, si ndio? Yeah, si kuongeza kuongeza, hapana.
Wananchi ndio watakaoamua, because hiyo haitengenezewi rais ambaye yuko, inatengenezewa hata rais mwingine na mwingine atakayekuja. Wananchi wakikubali kwamba wanataka term iwe extended, well, wananchi wakisema, wakikataa, well.
Yale mambo mnasikia, yale maoni yanatolewa kama kuongeza term limit, hiyo haitakuwa ni shida, kwa sababu wananchi watakuwa moja, nchi ni moja na watazungumza moja.